Yaani mwenetu sisi tunakuombea maisha marefu.
Na PTV Tanzania.
PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana, usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Wananiita KR Mula G baba, mziki mkubwa CD 700, au sio? Unaangalia PTV Tanzania afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio?
Na hii ngoma bwana, mimi nimeitizama mara mbili mara tatu, inamaanisha kwamba nilikuwa nikitizama mara ya kwanza natoka tena narudi tena. Ngoma hii bwana imeshangaza watu wengi sana, na pia watu wametoa mapovu yao kwamba bwana Harmonize na maana ndo Lady Jaydee ndo wife ama ni aje?
Watu wengi sana wamemisi sana Lady Jaydee kuona kazi zake nyingi ambazo mara nyingi walizoea kuzisikia. Lakini pia kufanya collab na msanii na kushirikishwa kwenye hii nyimbo ya Wife ya Konde Boy Harmonize, mashabiki wengi sana wamefurahia sana kwa Konde Boy kuweza kuchanganya raza kutoka kwa wasanii mbalimbali wa kike nchini Tanzania, kwa sababu mara kwa mara tumeshuhudia tukiona Konde Boy akifanya collab na wasanii tu wa kiume.
Yeah, yes, yes.
Sasa hivi inawezekana ndo amefungua pazia sasa kwa ajili ya kufanya collab na wasanii wa kike, na tumeona kwamba akifanya vizuri sana.
Yeah.
Tumeona siku za hivi karibuni aliweza kushirikishwa kwenye hii ngoma ya ACHALIZAME akishirikishwa na Nandy, na tumeona kwamba hii ngoma imeweza kufanya vizuri sana, na tumeona kwamba Konde Boy huenda ameamua sasa kugeukia sasa kufanya collab na wasanii wa kike. Labda wewe ulikuwa unalizungumziaje? Labda ni anataka labda kuwainua wasanii wa kike ili nao nyota zao ziweze kung'aa,
Inavyoonekana ni kwamba Lady Jaydee kuanzia wiki hii mitandao itachafuka kwa upande wa Lady Jaydee kwa sababu kwamba sasa karudi kwenye game kabisa.
kwamba sasa karudi kwenye game.
Ukiangalia ni mdada ambaye alikuwa kimya kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo sasa hivi bila shaka mitandao italipuka kwa kiasi kikubwa sana, itakuwa inamtaja Lady Jaydee, Lady Jaydee, kwa sababu ni kitambo kidogo wasanii wa kike wamekuwa yani kimya kwa muda mrefu sana na
Yes. Na mashabiki wengi sana wa Lady Jaydee walikuwa wamemisi sana huyu mwanadada ambaye alihiti sana kipindi cha huko nyuma na ngoma zake nyingi sana zilifanya vizuri sana. Lakini kwa huu kimya ambao alikuwa ametulia nao, nafikiri ni kutokana na kama unakumbuka miaka kadhaa iliyopita, miaka mitatu hivi, aliweza kuachana na mpenzi wake. Hiki kitendo kiliweza kumnyamazisha kabisa Lady Jaydee kwenye mziki, kwenye tasnia ya mziki wa Bongo Flava, akawa kama vile kasahaulika vile, na hata kama alikuwa akitoa vichupa lakini vilikuwa havivumi sana, tofauti na miaka ile akiishi na mumewe.
Kwenye muziki huo. Yeah.
Hii kidogo mashabiki wengi sana wameshangazwa sana na leo kuweza kuonekana kwenye nyimbo ya Konde Boy.
Harmonize. Yeah.
Ameweza kutiririka vizuri mle ndani na mashabiki wengi niliona wakimpongeza na kusema kwamba inawezekana ulikuwa unaonaje labda usajiliwe pale kwa Konde Boy bwana, ili uweze kufufua nyota yako bwana, kwa sababu ulikuwa kama imezimwa vile ni.
Kwa Konde Boy. Yeah. Lakini watu wanazidi kutoa komenti zao kwamba hii ni nafasi kubwa sana kwa msanii Harmonize, kwa sababu sasa hivi ana uamuzi yeye kama yeye, na ukiangalia kipindi kile labda Harmonize wakati yuko pale kwa Diamond, kuna fursa nyingi sana alikuwa hazipati, alikuwa akizikosa kwa sababu unaweza ukashangaa labda alikuwa na lengo la kumshirikisha Lady Jaydee tangia zamani.
Yes. Akizikosa. Yes.
Sasa
Lakini kwa sababu yuko chini ya mtu inakuwa ni kitu kigumu kidogo kuweza kufanya collab na wasanii ambao wako nje ya ile lebo yake, na ndio maana tulishuhudia sana ngoma nyingi sana ambao Harmonize alizifanya akiwa pale Wasafi.
chini ya mtu ya inakuwa ya yeah.
Mara nyingi sana alikuwa akishirikiana na Simba Diamond Platnumz.
Yeah.
Na tuliona kwamba nyimbo nyingi sana ziliweza kuvuma sana na kufanya vizuri sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hata nje ya mipaka Tanzania Harmonize alijulikana.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza kabisa nilishuhudia Harmonize akimshirikisha Jose Chameleone kutoka pale Uganda. Ile nyimbo yake iliweza kufanya vizuri sana. Baada ya hapo ndo Konde Boy akawa amejiondoa pale Wasafi pale.
Bwana, kuna comment hapa naiona, kuna jamaa anaitwa John John kutoka mkoani Mwanza.
Yes.
Anakwambia bwana, afadhali sana msanii Lady Jaydee kupitia mgongo wa Harmonize ni nafasi kubwa sana ya wewe kusonga mbele na kuendelea kuonekana kama bado hujapotea kwenye game.
Yes.
Na pia watu wanazidi kumpongeza Harmonize kwa ujio wa ngoma hii kali kabisa, ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Waifu.
La waifu
Na tumeona mle ndani Lady Jaydee anaonekana kama amemisi ndoa hivi, amemisi sana kuvaa shera lile, kwa sababu nimeona kuna sehemu wakati akiwa amevaa ile shera anajiangalia mara mbili mbili, yani kama amemisi hivi ndoa hivi, lakini ndio hivyo, alishakuwepo kwenye ndoa na mambo kidogo kama yaliyumba hivi, akaamua kama ameenda kombo hivi.
yakawa yameenda kombo kidogo.
Kwa hiyo
Lakini pia ninaona kuna comment ya Rosie. Rosie huyu anatoka pale Morogoro pale. Nimeona comment yake sana akimpongeza Lady Jaydee na kusema kwamba imekuwa ni nafasi nzuri sana yeye kuweza kushirikishwa na Harmonize, kwa sababu Harmonize yupo kwenye level za juu sana sasa hivi na ndo msanii ambaye anaongoza wasanii wenzake hapa nchini Tanzania.
Yeah.
Lakini pia kuna comment nyingine hapa naona zinazidi kutiririka sana, mapokezi tu ya hii nyimbo masaa mawili yaliyopita, masaa matatu yaliyopita, na nimeona wadau mbalimbali sana wakipongeza sana hii nyimbo na kuipa 100% kwamba hii nyimbo itauzika sana na kujizolea mashabiki wengi, hususani wale ambao walikuwa wamemsahau sana Lady Jaydee.
Watu hayo ni mapokezi, yani hayo ni mapokezi makubwa ya masaa matatu hivi yamepita ya
Ni ujio mpya sana kuweza kusikika tena na kukubalika tena katika jamii, kwa sababu walikuwa wamepotea sana kwenye hii tasnia ya muziki wa Bongo Flava na kusahaulika kabisa.
Watu wanakwambia bwana, kwa hii kasi ambayo msanii Harmonize unakuja nayo ni dalili kubwa kabisa kwamba kuja kumwangusha Simba, ama la sivyo utabaki kuwa msanii wa pili Tanzania nzima kwa hizi harakati za mziki ambazo mnazifanya, kwa sababu ukiangalia wasanii wakubwa ambao mnatajwa kwa upande wa Tanzania ni Harmonize, Diamond Platnumz, Simba, watatu ni Alikiba, King Kiba anachukua nafasi ya tatu.
Harmonize ya kuja kumwangusha kabisa Simba Alikiba.
Kwa hiyo wasanii watatu hawa kama kuna mvutano mkubwa sana hapa katikati.
Lakini licha ya hivyo bado kuna ma underground wengine ambao wapo nyuma yao kama kina Mbosso hawa, nao tumeona wakija kwa kasi sana. Walikuja kina Beka Flavour nao wakajaribu kumbiringe mbiringe zikawashinda.
Lakini zikawashinda.
Wakaja kina Dogo Aslay nao wakajaribu kuachia vichupa mfululizo, lakini mwisho wa siku hatuwasikii tena kwenye game. Lakini pia ni kuombe tu muda wetu ambao unatufuatilia hapa hapa PTV Tanzania, endelea tu kudondosha komenti yako pale, nasi tutaipitia na kusoma maoni yako, na ukiona alama ya kopa pale basi jua tumeona hapo.
Yes. Hebu toa ya, ni muhimu sana comment yako hapo chini. Una maoni gani kuhusiana na hii ngoma ya msanii Harmonize Konde Boy la Waifu, na aliyekaa mle ndani bwana ni mwanadada Lady Jaydee.
Harmonize ambayo inaenda kwa jina la Wife.
Bwana, nimeona mle bwana Lady Jaydee bwana kamlembulia bwana Harmonize bwana.
Yeah, yes. Tusikilize chini ya kapi, tusikilize labda siku mbili tatu hizi hapa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Najua mambo mengi kuanzia kesho, mambo mengi yataanza kuzungumzwa kuhusiana na Lady Jaydee ambaye ameonekana akicheza vizuri mle ndani na kushikana mikono na Konde Boy. Tutaona mambo mengi sana akizungumzika kuhusiana na hii collab ambayo ameshirikishwa na msanii Konde Boy, Harmonize, ambayo sasa hivi ndio kioo cha jamii hapa nchini Tanzania.
Lakini nimeona bwana msanii Harmonize kama anaona aibu hivi kumlembulia Lady Jaydee, au kwa sababu Lady Jaydee anaonekana kama kamzidi umri hivi.
Kwani siku hizi mapenzi ya siku hizi bwana hayaangalii umri, watu wanaangalia tu ile upendo. Upendo na vile unavyomjali. Kwa hiyo sidhani kama labda kutakuwa na chochote kitu, lakini unajua
Chochote pale. Kwa yule pale ni dada yake kabisa Harmonize.
yule ni dada yake. Kwa hiyo kwanza hata Harmonize mwenyewe hakuwahi kufikiria labda kama kuna siku moja anaweza kuja kufanya collab na msanii kama Lady Jaydee, kwa sababu Lady Jaydee ni mkongwe sana.
Lady Jaydee.
Mi tangu naanza shule ile miaka 90, miaka 95, 92, mimi nilikuta Lady Jaydee tayari yupo kwenye game. Alishakuwa akashachukua Chupa alishakuwa kashafanya mziki nyimbo nyingi sana ambazo nilianza kuzisikia zikianza kusikika kwenye vyombo mbalimbali vya redio. Kwa hiyo Lady Jaydee ni msanii mkongwe sana kwenye hii game ya Bongo Flava na tumeona alifanya vizuri sana.
Kwa hiyo Harmonize hajakosea kabisa kumweka mwanadada Lady Jaydee kwenye ngoma ya Wife.
Hajakosea, na kwa sababu hata Simba Diamond Platnumz aliwahi kufanya collab na msanii Saida Karoli. Kama unakumbuka kwenye
Ya miaka ile, miaka miwili imepita.
miaka miwili tu imepita, aliweza kumshirikisha Saida Karoli wakafanya nyimbo kama mbili hivi na ziliweza kufanya vizuri sana.
Ya.
Kwa hiyo kwa Konde Boy ambacho amekifanya, amefanya jambo jema sana kumshirikisha huyu mwanadada ambaye yupo kwenye huu muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania na ni msanii ambaye anajulikana, hakuna asiyemfahamu Lady Jaydee, uwezo wake wa kuperform kwenye majukwaa mbalimbali.
Ya, lakini Ya.
Kwa hiyo kwa kitendo ambacho Harmonize amekifanya, amefanya bonge la surprise sana kuweza kumshirikisha huyu mwanadada.
Ni kitendo kizuri sana. Lakini bwana, watu wanakuambia hii ngoma inakwenda kwa jina la Wife na aliyekaa ndani ni mwanadada mtu mzima sana bwana. Labda waongee wanasema labda kwa nini asingekaa binti mdogo mdogo hivi. Hata ukimuita wife basi inakuwa inapendeza.
Mabinti wengi bado hawapo kwenye ndoa na hawajawahi kuonja ndoa. Kwa hiyo kwa Harmonize ameona kwamba hii labda nikimweka mtu fulani hapa inaweza ikaleta radha, kuchanganya kidogo ladha ya mziki ambao sasa hivi unaonekana ukipendwa zaidi.
Ladha.
Harmonize akaona kwamba ngoja akikaa hapa mwanadada huyu hapa mrembo wa siku nyingi sana, na tumeona ni mrembo ambaye amekuwa na heshima kubwa sana nchini Tanzania.
Lakini pale Harmonize amemshikia ua bwana. Unajua kumshikia ua mwanadada ambaye ni amekuzidi umri, unamshikia ua, inakuwa kama inaleta picha tofauti kidogo. Nimeona mashabiki wanatoa povu zao hapa kwamba Harmonize kama mmeboge hivi, unatushikia ua bwana kwa mwanadada mtu mzima kama huyo mzee. Konde Boy bwana hapo bwana, hebu
Unajua kama unavyofahamu, unajua mashabiki.
Yaani mwenetu sisi tunakuombea maisha marefu.
Na PTV Tanzania.
PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa hili, chama la wana, usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Wananiita KR Mula G baba, mziki mkubwa CD 700, au sio? Unaangalia PTV Tanzania afu na subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio?